Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi na wafanyabiashara wa eneo la Ubungo National Housing wameiomba serikali kuziba chemba inayotoa maji machafu, kwani imekuwa ikisababisha uchafuzi wa mazingira na kuhatarisha afya zao kutokana na eneo hilo kutumika pia kwa ajili ya biashara ya chakula. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wamesema eneo hilo limezungukwa na wafanyabiashara wa chakula, hivyo uwepo wa ubovu wa chemba hiyo unapelekea ukosefu wa wateja kutokana na harufu mbaya inayotokana na chemba hiyo, na kuongeza kuwa wameshatoa taarifa kwa serikali ya mtaa na DAWASCO, lakini hadi sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa.
Kwa hapo nyuma KKT kuna chemba moja kwa kweli inatusumbua sana sana, inatema inatema. Yaani hata ingekuwa inawezekana serikali za mitaa kama wangekuwa wanaona wana macho wangetusaidia kuziba ile chemba, kwa sababu kama unavyoona pale kuna wafanyabiashara wanafanya, mtu anakuja kununua soda maji, unakutana na ile harufu, unakuwa unywi soda yako kwa ustaarabu, yani kwa ile harufu.
Hii chemba imekuwa ni kero kwa muda mrefu, hususan mvua zikinyesha imekuwa inajaa kiasi kwamba inacheua hadi juu. Umeona? Hata jua likiwa linawaka pia sometime inakuwa inaziba.
Tunaona DAWASCO wanakuja, wanarudi, yani kila mara mvua ikinyesha, yani inakuwa ni tatizo ambalo haliishi. Ni kero kwa wapita njia, ni kero kwa wafanyabiashara na watu wanaoizunguka chemba kwa ujumla.